Mungu kuwaona. Karibu tukae tu. Ya, karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Nashukuru kuwaona nyote. Karibu sana dada yetu pale, binti yangu pale. Karibu sana. Elpina hajatokea? Okay, karibu sana. Karibu sana kijana wangu pale kwa kona. Na wengine wengi, karibu Regina. Karibuni, hatujakuwa nanyi lakini leo mmefika, mmetusalimia, wengine mmetulia. Mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Paris, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Nashukuru Mungu amenilinda tangia mwanzo sijakuwa na nyinyi.
Karibu sana. Karibu sana. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwanza naanza kwa kumshukuru Mungu amekuwa nami na pia namshukuru Mungu kwa fursa hii.
Yes.
Si rahisi kuwa hapa. Sikae hapo chini ukaona ni mchezo. Ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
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 Basi sitachukua muda wenu sana. Unajua mnasikia baridi, wengine mlisahau sweta, mnahisi baridi. So nitakuwa tu mbio mbio. Leo kichwa chetu cha leo kitakuwa ni jinsi ya kumtumikia Mungu ama jinsi ya kujituma kwa Mungu, kazi ya Mungu, jinsi ya kuifanya kazi ya Mungu. Tutaangalia mifano katika kutoka kwa neno kwa Biblia na tutajifunza pamoja. Amen.
Amen.
Kwa majina yangu kamili naitwa Wilson Katera, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu na napenda kumshukuru kila wakati.
Hallelujah.
Basi twende moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo 13. Mathayo 13:24. Natumai tumefika sote. Inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Tusimamie hapo. Hapa tukianza mstari wa 24. Hii ni picha tunaambiwa jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo, na huu ni mfano tuliopewa. Lakini hapa sisi tutaconcentrate na kuanzia mstari wa 25 ambayo inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Amen.
Amen.
Na ukiangalia neno hili linavyosema na kichwa chetu cha leo tumesema jinsi ya kumtumikia Mungu. Nikisema jinsi ya kutumikia Mungu namaanisha ni naongelea kuhusu vile tukilala tutakuwa tusipomtumikia Mungu. Ninamaanisha yani ni aje tunafaa kujitolea kwa huyu Mungu, kwa kazi ya huyu Mungu. Na nikisema kwa kazi ya huyu Mungu namaanisha sio kumtumikia tu hapa hivi madhabahuni peke yake. Pia unaweza kuwa hapo ukakuwa unamtumikia Mungu kivingine, lakini kwa hekalu lake. Amen. So hapa huu mfano niliusoma na ni mzuri sana. Hawa ambao waliambiwa wapande hizi mbegu walikuwa ni watumishi wa huyu boss. Boss alikuwa ameambia wafanyikazi wake wampandie mbegu. Na huyu boss yeye alikuwa si mjinga awapatie hiyo mbegu, lakini wao walimuona boss wao, mbona atupatie mbegu hii? Mbegu hii mbona iko na magugu? Baadaye akaenda wakampelekea malalamishi huyo mkubwa wao waliokuwa wanamtumikia, akawaambia mbegu hiyo haikuwa na magugu. Adui Mlilala, adui akakuja akapanda magugu. Sasa nyinyi mnaona eti hivyo ndio kulikuwa, lakini nyinyi ndio mlilala. So inamaanisha tusilale wapendwa, tuombe Mungu. Vitu zingine zinatokea, mnashangaa zinatokea hivi hivi, lakini kumbe ni sisi ndio tulilala. Mungu alikuwa ametengeneza, alafu akatuambia haya ndio hii nimewaachia, angalieni. Lakini sisi tukalala, tukaacha magugu yakamea. Magugu haya ni adui. Amen. Huu mfano tutauchanganua vizuri, usiuone tu hivi ukiwa mfupi, lakini ni mpana sana ukiusoma kwa undani. Huyu hapa walipoenda wakamweleza uzuri, hawa walikuwa ni watumishi wazuri. Walipoona hiyo hawakungojea eti wangojee itakuwaje baadaye, labda hivyo ndo mbegu ya watu iko. Walienda akamwambia, sisi tunajua kati ya hizi mbegu zote wewe unatupea, hii ya leo iko na magugu. Mbona iko na magugu? Ndo akaambiwa wao walilala. Na ukiendelea mbele, hao watumishi waliulizia, sasa tukang'oe, wakaambiwa msing'oe kwa sababu pia mnaweza ng'oa na ile ngano pia iko hapo. Wakaambiwa waiache hadi wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno waliambiwa waokote hizo magugu zote wazikusanye. Walipozikusanya na ngano pia wakakusanya kando. Alafu haya magugu ni haya magugu ni yule adui ambaye ikifika ni ule wakati wa mwisho, ukiangalia ukisoma yatachomwa haya magugu. Na tunaambiwa kuwa ikifika siku za mwisho kuna wale wataenda kuteketea katika moto ule wa shetani, ambapo moto huo utakuwa wewe unaungua, hautaisha, utakuwa unaungua. Sasa haya magugu yatakauka, yachomwe, na haya mavuno yamevunwa, Mungu amevuna alichopanda. Sasa wewe muombe Mungu, ukuwe ni wewe ambao unaniangalia hapo, ukuwe si yule adui, usikuwe ni yale magugu, usikuwe wewe ni ile kitu hatari, ukuwe angalau wewe ni yale mavuno. Tumtumikie Mungu kiasi cha kwamba tusilale, tuombe, tusikuwe na magugu kati yetu, tukue yale mavuno. Wewe ni mbegu, wewe ndugu yangu ni mbegu, wewe mama ni mbegu, wewe ndugu yangu pia ni mbegu. Kuna magugu yatakuja. Magugu ni huyu shetani atakuja kuletea, tunasema darasani, mtakosana kwa nyumba, kisa na hamjui kisa cha kukosana ni nini. Ni huyo adui anapanda magugu, lakini mkilala mtashinda mmekosana na mtapata amani. Amen. So tukae tukijua kwamba kila mahali uendapo adui hatakuacha, wewe ujuige hivyo, atakuwa na wewe, lakini ukijifunika na damu ya Yesu, ukimuomba, ukimuita Mungu, ukimtumikia Mungu jinsi ya kwamba Mungu hawezi kuacha, ako na wewe kila mahali, hakika utamuona Mungu. Tusiruhusu katika kanisa letu hapa hivi sisi huko, sisi tumebarikiwa, Mungu ametupendelea kama vile nyimbo inasema. Hapa shambani ukiangalia mahindi tulipoipanda ile mbegu tulihakikisha kumeng'ara, kukang'ara kabisa hadi hakuna hata gunia hata moja. Tukaweka hiyo mbegu ndani. Aliye ule ambaye atakuja angalia atasema watu walilima waache hivyo, hawajui nini tumeweka. So wasijue adui yako asijue unapanga nini. Mwache tu akuje kuje, lakini baadaye anashangaa anaona kuna green imetokelezea, sio magugu ndio ile imemea, hawajui kama ni mbegu mmepanda. Kidogo kidogo hiyo mmea imekuwa, unaona inakuwa na formula, haikui vile ulikuwa unafikiria itakuwa hivi hivi. So mipango yako Mungu anakupangia hivyo. Sisi huu mfano wa shamba tutautumia kuanzia sasa hivi nianze mpaka nimalize. Juu huu mfano wa shamba ni mzuri kwa neno letu la leo. Amen. Sasa tulipopanda hizi mahindi zikamea, kuna magugu yalimea. Sisi hatukulala, tulikuja tukalimia hiyo mahindi ikawa mahali pasafi. Tukaiwekea mbolea. Hii mbolea ni kuingia katika maombi, kufunga na kuomba. Hiyo kuweka mbolea ndio tunakujanga Friday sasa. Ndio kuweka mbolea. Tulifunga na kuomba. Amen. Na hiyo magugu sasa, hiyo magugu ni wakati unaiondoa, the moment unaiondoa, unamwambia Mungu, yaani ukikuja huku kanisani unamwambia Mungu, this is how nakutumikia sasa. Hivi ndo nakutumikia. Ninasafisha maadui zangu, sitaki kuwaona. Mimi ndo mahindi na nataka kuzaa siku ya mwisho. Mimi ndo mahindi, sitaki kubaki vile nilivyo. Amen. So tusikae hivi hivi tukijiuliza, tukishangaa shangaa nini kinaendelea? Ai, mbona si hata nitumie hivi, mbona mimi sinoni? Mbona wenzangu wanaona, mbona mimi sinoni? Jiulize ni wapi nimekosea. Flashback, rudi nyuma ujiulize ni wapi ulikosea. Ingia magotini, muombe Mungu msamaha. The more tunaendelea kufundishana, kuna mahali tutafika tuone Baba, Na watoto wake wawili aliwatuma waende shambani kwa mzabibu. Mmoja wa kwanza akakataa, wa pili akakataa, lakini akatubu baadaye. Amen. So wewe unaweza kuwa hapo hivyo, maybe ninakwambia sahi ndio unagundua kweli niko na magugu, utafanyaje? Enda mbele za Mungu, tubu, mwambie Mungu, nilikosea hapa, ninakuomba Mungu nisaidie. The moment unaanza, kijana mwenzangu hapa hivi, dada yangu alipoanza asubuhi Bible study alisema mwamba, kugonga mwamba, unaweza kugonga mara ya kwanza ukaona hakuna kitu kinatokea, mara ya pili, lakini the moment unaendelea kwa maombi, the moment unaendelea, the more unapasuka. Amen. So huo mfano ni mrefu sana, so hatutaendelea zaidi kuisoma, lakini mimi nitakuelezea. Wewe ukifika nyumbani ukasome hiyo Mathayo 13:24 that azipandaye zile mbegu ni mwana wa Adamu. Amen. Ile konde sasa, ile shamba ni ulimwengu. Amen. Na mbegu ni wana wa ufalme. Amen. Magugu, yale magugu ni wana wa waovu. Amen. Na aliyepanda hayo magugu ni Ibilisi. Amen. Mavuno ni mwisho wa dunia, yani yale mavuno wakati tunavuna sasa ni ile mwisho wa dunia, kama vile nilivyotangulia kusema, ni ile wakati dunia imeisha ndio tutavuna sasa. So usikuwa hapa hujui the next point ni nini, kuanga tu ready. Tunakaa hapa tu, hakuna mtu hata nikianza kuuliza, hakuna hata mtu hata mmoja anajua Yesu anatukujia lini, lakini sote tuko na imani ya kwamba Yesu atatukujia sisi wana wake wa kweli. Atakukujiaje kama hakuna kitu utampea, kama hakuna kitu utamwonyesha mimi nimevuna hii, mimi nimefanya hii. Twende katika, kabla haijapotea hii, twende katika Mathayo 25. Mathayo 25:14 inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao, akaleta talanta nyingine 5, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipopatawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe tawanya, basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Haleluya, haleluya. Hili neno hata uhitaji kutafsiriwa. Tumeanza na wewe, tumesoma, tumemaliza na wewe, tumefika mwisho, tumefika kati. The moment hata kabla sijaanza kukuambia kenye niko nacho, tayari wewe kwa akili yako umeelewa. Yesu, chukulia hivi huu mfano, huyu aliyesafiri ni Yesu. Yesu alituacha akasema atakuja kutuchukua. Sasa huyu mtumwa alienda akaachia wafanyikazi wake, huyu akamwachia hii, wewe ukaachia uimbaji, wewe ukaachia kutuhubiria, wewe ukaachia kutusafishia kanisa, wewe ukaachia kutuombea, wewe ukaachia, yani kila mtu akaachia talanta yake tofauti tofauti. The moment anakuja Yesu anataka apate kuna kitu umefanya. Sasa akuja kupate wewe alikupea talanta yako moja, na hujui kuwa wewe ndio ulikuwa ushangaze watu. Walikuwa wanakudharau. Wakaona huyu alipewa talanta moja, mimi nilipewa tano, angalau kiasi naweza fanya kitu fulani. Wewe uliopewa moja unasema mbona mimi alinibagua akanipea moja? Wewe hiyo swali instead ya kuiangalia negatively, angalia positively. Mbona alinipea hii moja? Kuna kitu iko ndani kwa hii moja, lazima niifanyie kazi. So usikuwe kama huyu. Yesu anatupenda, ndio maana akatupatia mfano kama hivi vile kutakuwa. Yaani anakupenda hadi anakuambia hivi ndio kutakuwa. So tusikuwe walegevu, tumtumikie Mungu. Umeona hawa aliyepewa talanta tano na yule aliyepewa talanta mbili walifurahi mwishowe, lakini huyu mmoja aliumia. Lakini hebu angalia hata maneno yake, akanaregesha hiyo, anamwambia, akaja yule aliyepokea bwana wake akamwambia, vyema mtumwa. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe umtu mgumu. Wewe imagine wewe sasa imefika siku ya mwisho alafu unamwambia Yesu hivi. Eti wewe ni mtu mgumu, ulienda ukaniacha. Si ulikuwa uko na sisi hapa, ulitumwa wewe ni mwana, mbona uko yaani the moment huyu mzee alipoona boss amekuja akaona hana kitu cha kumwambia, so yaani hakuna venye angemwambia, hakuna sababu angepeana juu anajua alikuwa ameficha hiyo talanta. Si mnaona? Alikuwa ameficha hiyo talanta. So usikuwe ni yule mtu uko hapa unajua kuimba. Sacrifice, usikubali kitu yote kuzuie. Hadi Mungu anang'ang'ana na kila mtu. Unaweza kuwa uko hapo ni mtoto. Mimi sihubiri watu wakubwa peke yake, nahubiri hata watoto. Wewe hata kama ni mtoto unajua mimi ndani yangu mimi ni kufanya kitu fulani na fulani. Acha nifanye na moyo wangu wote. Tusikuje hapa hivi unakuja Sunday peke yake. Tunakuja hapa Tuesday kazi ya Mungu. Usione eti William alituhubiria akasema tumtumikie Mungu. Tumtumikie. Usiseme eti ukuja kanisani utumikie KG, unatumikia Mungu juu ni hekalu ya Mungu. Amen. So tusikuje hapa hivi tunakuja eti tunajua tumekuja kutumikia mtu fulani. Hapana, hatufanyii mtu. Tukuje hapa hivi kama kitu kimoja. Tupendane wapendwa. Tukue one thing so that siku ya mwisho tutakuja kuona mavuno, yale mavuno tumevuna. Sisi tutafurahia. Umesikia vile yule ameambiwa? Hii ni furaha ukiambiwa hivi. Eti yaani imagine Mungu anakuambia vema mtumwa mwema na mwaminifu. Yaani hiyo furaha iko ndani yako. Mimi ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu. Yaani Yesu ananiita ni mwaminifu siku za mwisho sasa hivi. Then ingia, yaani ulikuwa hata una imagine hivi nitaingia. Unajua kuna mtu yako sure kama ataingia. Sisi wote tunatenda dhambi. Kila siku tunaambiwa tutubu. Kila siku tunaambiwa omba msamaha. Juu sisi tunakosea. Unaweza kuwa wewe kenye umefanya unaona ni right, kumbe umekosea Mungu. So any moment unaanza kuomba. Any moment unaanza kuomba, ni vizuri ujifundishe kuomba. Mimi nakufundisha tu Sunday school. Unaambiwa tu the moment umeanza kuomba, kwanza shukuru Mungu, then ingia umwambie Mungu nisamehe kwa yale nimetenda, alafu then sema shida zako. Usiende hapo hivyo tayari watu wametoka kuabudu Mungu, umefika hapo unaanza tu shida zako. Oh, school fees sijui nini. Au hujui ulikuwa umekosea. Hata naweza kuambia sawa, najua uko na shida fulani, lakini kuna mahali tena umekosea yenyewe. Kuna kwa hii Biblia kwa Mathayo pia kuna mfano mwingine unasema mtumwa alifungwa, ni Isaya kwa Biblia, mtumwa alifungwa. Kama unasomanga Biblia utanielewa. Ni mtumwa alikuwa anadaiwa. Alipokuwa anadaiwa akafungwa. Sasa yeye alipofungwa akaenda akapiga magoti kwa huyo boss akamwambia, mimi nakuomba unisamehe, nipatie tu siku chache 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 na fulani, nitakuja kulipa deni yako. Akafunguliwa, akamwonea huruma, akamsamehe, akatoka. Then after ametoka sasa, pia yeye huko nje akaanza anadai.
Alipofika pale akafunga, yeye instead badala pia asamehe vile alisamehewa. Imagine akafunga, akawafunga gerezani ndio ili eti apate ile pesa na yeye alisamehewa. Then zile habari zikamfikia yule juu alikuwa ni mfalme, zikamfikia. Then after zimemfikia, kuja akamuita akamuuliza, mimi nilikusamehe nikakuachilia, then wewe utoke instead usamehe wenzako kama vile wewe ulitendewa, badala uwasamehe kwa deni ya ile deni wanakudai, juu wewe pia ulisamehewa, unawafanyia hivi. Hiyo kitu ukileta kwa sisi kwetu sasa, mimi napenda kutoa kitu kwa Biblia alafu nionyeshe mfano uone reality. Kwa mfano sasa, wewe unataka utendewe mema, alafu kwa wenzako unataka kutenda mema, unataka wewe ukuwe tu kila siku, kila siku unakwanga unatendewa mema, unataka ukikosea uambiwe pole, then wewe ukikosea mtu hutaki kumwambia pole. Hiyo kitu inaletanga ugomvi ndani, tuko na kiburi fulani hivi, hautaki kusameheana. So tujifunze hivyo. Mimi napenda yani nikwambie, hata kama utanichukia, lakini nimekwambia imefika. Si hivyo wapendwa?
Yeah.
Nimekwambia imefika, tusameane. Naweza kuwa ama vile naongea labda kuna mtu namkera, lakini mimi nakuomba msamaha hata kabla sijamaliza. Juu mimi vitu haya maneno naongea kusema kweli si kupanga.
Yes.
Hata unaona notebook yangu imetulia, hata sijagusa.
Mm.
I'm just using the Bible na mdomo.
Mm. Yes.
So tusichukiane. Nakwambia kwamba mtumikie Mungu wako, kwa sababu yeye ndo alikuleta hapa, si mimi nilikuleta hapa, na wala sina uwezo wa kukuleta hapa.
Oh yes.
Hata mimi mwenyewe sina uwezo wa kujileta hapa.
Yes.
Ni Mungu ameniwezesha.
Yes.
Zile step nimepiga kutoka pale nyumbani mpaka hapa sijazihesabu, lakini Mungu imagine anajua idadi ya vitu ambavyo amenifanyia. Kwa hiyo imagine hiyo nywele yako uko nayo umefunga, anajua idadi yako yote, alafu wewe hujui idadi yako, na wewe ndo unapangana nywele yako kila siku. Kuanzia uzalio hujaisema nihesabu nywele. So vitu zingine ni Mungu anafanya. Wapendwa, tujifunze kuweka vitu, usiweke kila siku unaweka vitu negatively, weka vitu pia positively. Angalia both sides. Hapa kumeenda hivi, lakini hebu niangalie huku, huku nako ni kubaya. Venye kurekebisha huku kwa negative, lazima uende pale kwa positively, ukaombe Mungu, kuna kule kumeharibika. Na mimi hata na mimi sitaki eti niharibu kila mahali. Ule ni rafiki yangu, naomba Mungu unipatie hiyo yaani hekima na maarifa jinsi nitamwendea anisamehe. Amen. Mimi sifanyi physics, lakini umeona kwa physics, watu wanafanya physics, kunaanga na negative na positive. So hizo vitu mbili huwa zina cooperate. Bila negative, positive haiwezi fanya kazi peke yake.
Mm.
Amen.
Yes.
So tusikuwe tunafanya vitu eti mimi tu peke yangu. Pia unahitaji ile negative side. Sisemi yale mabaya unahitaji, lakini namaanisha yani hayo mabaya sasa yatengeneze yakuwe mazuri. Usietenge hapo kwa negative, usemenge hayo ni mabaya ni mabaya. Try, jaribu kurekebisha hapo. Yule mbaya unayemwona mbaya, mwambie. Yule mlevi kila siku anakupigia makelele nyumbani, mwambie mpendwa, sisi tuko na kanisa pale inaitwa KAG, Kenya Assemblies of God, karibu tushiriki. Then hapo pabaya, hapo negative unasemanga ai, ule mtu amjui Mungu. Hapo kidogo umemsaidia. Hekima umepewa na Mungu, hekima umepewa na Baba. Hadi nashangaa nimefikaje hapo kwa kusema hizo vitu, lakini then umepata, ishike mtu wa Mungu. Unaweza mtumikia Mungu kwa kualika watu kanisani. Unaalika watu kanisani, hiyo ni kazi unamfanyia Mungu, si eti ni mchezo unafanya. Ukipatana na mtu tu msalimie, mwambie mimi ni mgeni hapa, sikujui, naomba tujuane. Kitu cha kwanza atakushangaa, lakini the more unaendelea kuongea na yeye, I'm very sure atakusikiza. Na the moment unamaliza mwambie akuje aombewe. Huko sisi tunakaribisha wageni, tunakaribisha wageni. Kufanya hivyo mpendwa, pale yule atabarikiwa, lakini wewe sasa jiangalie kama wewe sasa kuna kitu utakuwa umemfanyia Mungu kubwa, malaika watakuwa wamefurahi. Amen. So tujifunze kumtumikia Mungu. Then kuna kitu nilikuwa nataka kusema, kanisani ni tofauti na shambani. Kanisani tuna then next shida sasa, leta shida zako, mwambie Mungu, nimekushukuru kwa yale umetenda, umenipa pumzi hii, umenipa uhai, lakini Mungu nakuomba saidia mtu fulani na fulani mahali ako na shida, saidia mtoto wangu mahali ako na shida, saidia familia ya KG iko na shida, saidia mtumishi.
Hata kuna mahali haiko vizuri leo, kesho msaidie akue vizuri. Ombea kila mtu, jifunze, usijifunze kuombea mtu mmoja peke yake. The moment unaombea mwenzako, the moment hivyo ushamtumikia Mungu. Hiyo tu ndio unajua kuna vitu tunakuwa ndio utumikie Mungu kuinvolve kanisa, lakini kuna hiyo ya ndani sasa yenye watu sometimes hawajuagi ya kuombea mwenzako. Muombee dada Jane, dada Jane akuombee, dada Jane aombee mtu mwingine, mtu mwingine aombee mtu mwingine. Hapo nyinyi mmetumikia Mungu na hiyo kitu Mungu anaona hawa watu wako na upendo, anawaunganisha kiroho. Hata vitu vingine unaona za mwenzako kuja namwambia, hey, mimi nimeona hivi na hivi. Na the moment umesema hiyo kitu, I'm telling you, umemtumikia Mungu. Sikudanganyi, umemtumikia Mungu. The moment tu unasema unasaidia mwenzako, Mungu anafurahi. Kumbe unaweza okoa mtu, mtumishi wangu, asante kwa kunitumikia, umenisaidia mahali. Kuna mahali Mungu anasema, anaweza sema hata nikuje, lakini sio sitakuja eti mimi as actual na kutumia wewe Mama Gabi uende kwa mama fulani ukamweleze hivi na hivi. Na the moment umesucceed kumwambia, amekupa hekima na maarifa. The moment umemaliza, umemtumikia Mungu. Amen. Hawa waliokuwa na hizo talanta, huyu aliyekuwa na tano alihakikisha hizo tano amepewa, hakuzipoteza. Hata kama zilikuwa nyingi, hakusema eti mimi nitameka mbili, hizi tatu ndio nianze nazo biashara. Alihakikisha zote zile alizopewa, akaanza nazo biashara, akafanya, akapata talanta zingine tano, akanaregesha, aliregesha akiwa na confidence ndani yake, akushua hii kenye nimefanya, hii kenye nimefanya ni yani niko sure sijafanya makosa. These talents niko nazo, hizi 10 talents niko nazo, nikizipeleka pale hakuna venye boss anaweza zikataa juu nimefanya kitu. Huyu aliyekuwa na hizi talanta mbili alikuwa sure, nimepewa mbili, sichukui moja eti nibaki na moja ndo nifanye nayo biashara. Hapana, nazichukua zote nizifanyie kazi. Ndo the moment Mungu amekuwa kunibariki aniambie nilikosea, lakini nilikosea wapi? Juu mimi nilifanya hivi na sikumega hata moja. Sasa akifika pale Mungu akwambie ulikosea hapa na hapa, hapo sikufahamu Mungu, ninaomba unisamehe. Amen. Amen. So kwa hivyo tuwe kama hawa watumishi. Twende kwa Mathayo 21, 28, 31. Mstari wa 28 hadi wa 31. Natumai tumefika. Lakini waonaje, mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda. Lakini mwaonaje, mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, na akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wa kwanza alitumwa akasema anaenda, ndio ile aonekane mzuri. Amen. Naomba uipate vizuri. Wa kwanza alitumwa, unitume mimi nikwambie ninaenda, alafu ukifika pale nisiende. Unaona? Alafu uchukue mtu mwingine dogo umtume umwambie aende, yeye aseme siendi, atulia huko, alafu baadaye aseme naenda. Alafu yule aliyekuwa ameenda akajifanya ameenda, amekwambia ameenda, asiende na wala asiende. Alafu huyu wa pili kuja akakwambia, daddy nisamehe, unajua nimekosea, nitaenda. Amekaa akafikiria, akatubu, akaona ni vyema mimi nimtumikie Mungu. Sasa ichukulie ulikuwa hujui. The moment nimekuja nikakwambia the word of God inasema tumtumikie Mungu, jinsi ya kumtumikia Mungu. Alafu sasa wewe jichukulie ni huyu mtoto wa pili. Ulikuwa uendi kumtumikia Mungu, ulikuwa unakataa. Wewe si yule ulikuwa unadanganya eti naenda alafu unakula kona katikati. Hapana. Wewe ulikuwa umesema siendi, siendi. Sasa wewe jichukulie hivyo. Alafu wewe mwingine jichukulie wewe ni yule wa kwanza ulisema naenda, alafu ukapotea. Amen. Huyu wa pili bora uchague tu huyu wa pili kwa sababu alitubu. Tumuulize hili swali hapo mwisho. Je, Katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Amen.
Mm.
Kati ya hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Ni yupi wa pili? Sababu huyu alikataa kwanza. Alimwonyesha lakini mimi si nakudanganya. Sikubali kukudanganya, nimekwambia siendi. Unaona?
Mm.
Lakini mwishowe akamwambia daddy nisamehe, nitaenda. Amen. So wewe ulikuwa ukuja kazi ya kanisa, maybe ulikuwa ufanye umtumikie Mungu, ulikuwa umfanyie Mungu kitu hapa hivi, na unajua uko na sauti yako. Mimi napenda kusikiza zako kwa kuimba juu naombaga Mungu sana huku mbele tupate watu ambao wanaweza tuongoza kuimba vizuri. Maybe uko hapo hatujaijua sisi. Unakuwa hapo na hatujajua kama unajua kuimba. Please jua kwamba ulikuwa umekataa mara ya kwanza, lakini sasa hivi umepata huu ujumbe. Enda mbele za Mungu, tubu, mwambie Mungu nilikataa kuja, lakini leo mimi nakubali, nitakuja kufanya kazi yako, nitaenda nifanye kazi yako, nitaifanya kazi yako, sitakataa tena.
Mm.
Nilikataa mara ya kwanza, sikujua mbona ninakataa. Sasa ndio naona ile faida. Mungu nisamehe, nanyenyekea mbele zako. Si eti nimekuja eti nataka, kuna kitu nimeona kizuri hapo ndani, lakini ninajua Mungu kuna kitu nikifanya, kuna zile njia zangu zingine zitafunguliwa. Labda ulikuwa unakataa kwenda juu ni kazi, unamwambia Mungu nilikataa juu ni kazi, lakini sasa juu nimeona hii kazi hata yenyewe sioni kama nafaulu vizuri, naona nikienda hiyo kazi hapa nitafungulia vizuri. Amen. So wewe mwambie, wewe ongea tu na Mungu wako, tunaomba tuongee kimoyo moyo, angalau whisper tumeambiwa hivyo, ongea kimoyo moyo, na maybe mapenzi ya Mungu yasitimie. Juu hata Mungu mwenyewe akiumba tu, tumenenewa na mtumishi akasema hata Mungu mwenyewe akiumba haku whisper kimoyo moyo akasema eti hakusema kimoyo moyo eti kitu itokee labda miti imee wewe mwanadamu itengenezwe. Aliongea, alinena, alifungua mdomo, hakuongea kimoyo moyo. So ukienda pale mwambie Mungu, mimi nimekuja, nimepiga magoti yangu na Mungu, mimi nilikataa na neno leo limeniambia ni hivi na hivi na hivi. Mfano umekuja vizuri, huu hapa umeusikia, ulisema sitaki, unajua ni wewe, sijakwambia eti ni nani ni nani, nimesema tu kwa ujumla, unajua labda ni wewe ulisema sitaenda kazini ya kanisa, sitaitumikia Mungu. Mimi simaanishi eti ukuje kanisa shambani, namaanisha kazi ya kanisa, kumtumikia Mungu kiroho, ukuje hadi kesha, jiingize kwa kesha, mwambie Mungu, mimi nilikuwa sikujagi kesha, lakini nilikataa. Leo natubu Mungu, nitakuwa nakutumikia. Amen.
Amen.
Neno la Bwana halidanganyi. Neno la Bwana linakujua vyema. Akona purpose ya ile neno likuje kwako leo. Anajua ulikuwa umekataa. Anajua ulikuwa umeka kitu hapo hivyo ukasema mimi sitaienda. Juu mimi ukifika pale unajua unalala. Lakini the moment tushaambiwa, ndio tunaambia tunarukia kila siku asubuhi. Tuweze ametuambia mwamba. The moment tunakuwa mara ya kwanza huwezi pasuka jameni. Mara ya pili huwezi pasuka. Mara ya tatu huwezi pasuka, lakini the moment unaendelea kugonga tu, mwamba utapasuka. So wewe usikujie hapo ukasema eti mimi mara ya kwanza nilikuja nikalala, mara ya pili nikalala, oh mara sio nasikia hivi nasikia hivi nikifunga. Lakini mwambie Mungu, Mungu, mara ya kwanza ni kweli niliona hivyo vile tumehubiriwa, mara ya pili ni hivyo hivyo ilitokea, mara ya tatu ni hivyo, lakini sasa hivi Mungu, ninaomba unisamehe, nimekuja mbele zako, nimetubu Mungu, ninaomba unionekanie, unisaidie. Mimi sitaki kukataa tena, sitaki kukataa, tumekuja nimetubu, na Mungu I am very sure nitakufanyia kazi. Maneno haya nimekwambia njoo zungumza na Mungu wako. Hapo tumemaliza kuhubiri, tunakiingia kwa maombi, mwambie Mungu wako, mwambie Mungu, mimi ni yule kijana, mimi ni yule mama, mimi ni yule baba, mimi ni yule mtoto nilikataa kuja kazini kwako, nilisema sitakuja kesha juu mimi ni mtoto, nilisema sitakuja kesha juu mimi ni mtu mzima, eti natoka mbali. Hapana, mwambie Mungu, ninajua nilikataa, lakini saa hii Mungu ninakuja. Siku ule mtoto wako unasema unaenda, alafu unaenda kesha zingine, but kwa ule mtoto unasema mimi siendi, then baadaye natubu Mungu, nilisema siendi, lakini sasa ninaenda. Najua kuna mtu ananipata vizuri, kuna mtu anaisikia vizuri.
Yes.
Sipendi kuona facial expression yako, napenda tu uzungumze na Mungu wako ndani.
Yes.
Talk to your God mwenyewe, mwambie Mungu, ni mimi huyo kijana, ni mimi huyo baba.
Yes.
Maybe ulikuwa hujui kama leo ilikuwa ni siku yako ya kubadilika. Ulikuwa hujui, maybe ulikuwa unaona uko perfect kila siku, lakini leo neno limekufikia. Hata mimi hapa hivi I am preaching it, but najipreachia pia mimi. Amen. The words which vitu ninasema hapa hivi Si eti ninasema juu nilikuwa niko nazo kwa akili, but zinakuja zenyewe. Wewe zipokee hivyo hivyo, wewe receive hivyo hivyo.
Oh, yes. Amen.
Then the next time utakuja kuona Mungu amekufungulia njia.
Oh, yes. Glory to God.
Kia Mungu, utanishukuru, utamshukuru Mungu wako, utamshukuru huyu Mungu wa milele.
Amen.
Amen. Yesu atarudi, alituahidi atakuja. Asikuja akakupata wewe ni ule ulificha talanta yake chini ya ardhi. Asikuja akakupata wewe ni ule ulikataa kuenda, ulikubali kuenda ukasema unaenda na kumbe hukuenda. Amen. Usikuwe ule mtu wa kuweka vitu kwa moyo. Jifunze kulia, hata kama utalia, lia, usitoe kwa roho. Mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, ninaomba unisaidie, ninaomba mimi sikuwe huyo mtu wa talanta moja.
Amen. Oh, yes. Oh, yes.
Hata kama umepewa talanta moja, wacha mimi yangu ibadilike, ikuwe tofauti, ikuwe tofauti, angalau nionyeshe kwamba there is something inaweza tokea katika hiyo talanta moja.
Thank you. Lord.
Let them know that Jesus was right, that hii talanta moja inaweza fanya kazi. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kutoka nianze nimefika tamati. Namshukuru Baba, namkaribisha baba yangu, wacha tuendelee.
Nasema ndiyo, nasema ndiyo. Tusimame tuimbe hiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema